Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Popote pale mlipo, mkiwa mpo hadhir kabisa ndani ya siku nyingine, wakati mwingine tumekutana hapa ndani ya studio bora kabisa, tukiwa naye kiongozi wetu mahiri kabisa, atajitambulisha jina lake pale muda utakapotimu, lakini kikubwa tupo ndani ya mazungumzo. Nini atazungumza? Endelea kufuatana nasi hapa ili uweze kujua kile ambacho kitakachojiri. Katika kuendesha kipindi wako mtangazaji niite Ali bin Kondo, na moja kwa moja ni mgeukie mgeni wangu hapa ndani ya studio kwa kusema karibu sana mgeni.
Asante, asante sana.
Baada ya makaribisho hayo, nimpe fursa aweze kujiainisha yeye ni nani na amekuja kwa sababu ipi hapa studio, na moja kwa moja tuweze kuingia katika mazungumzo yetu ndani ya siku ya leo, siku nzuri kwetu. Kwa mara ya pili niseme karibu na endelea kwa kile ambacho nimekujuza hapo awali.
Asante. Naam, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sayyidi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wasallam, wa ba'd. Kama ulivyosema Dr. Kondo, mimi kwa jina naitwa Swedi Twaibu Swedi, maarufu fahamika, lakini niko ofisi ya Mheshimiwa Mufti wa Tanzania nikiwa mratibu wa ofisi ya Mheshimiwa Mufti makao makuu ya nchi.
Naam.
Kwa sasa ofisi zangu ziko Dodoma nikiwa ninasimamia ofisi ya Mufti, ambapo kwa sasa niko mimi pamoja na yeye tu kwa sasa. Kwa maana Mufti sasa amepanua wigo wa ofisi yake. Moja iko Dar es Salaam na nyingine iko Dodoma. Kwa hiyo ambayo iko Dodoma inafanya kazi zote ambazo zinafanywa na ofisi iliyoko Dar es Salaam. Kilichokuwa tofauti ni kitu kimoja, kwamba hii iko makao makuu Dodoma na hii iko Dar es Salaam.
Dar es Salaam,
Kwa hiyo kwa lugha nyingine, shughuli zote za kiofisi zinapatikana pia Dodoma.
Dodoma.
Lakini kwa nafasi nyingine, kwa kuwa mimi bado naishi Kinondoni na naishi na Dodoma, ni mjumbe wa baraza la mashehe la wilaya ya Kinondoni ambaye tunasaidizana na shekhe wa wilaya BAKWATA wilaya ya Kinondoni. Lakini ni imamu mkuu wa msikiti wa Masjid Swalihina ulioko Kinondoni Block 41 maarufu. Sasa ukienda nje ya nafasi zingine huko nje ya baraza nina vyeo vingine, lakini nitataja kimoja tu kwamba mimi ni mwenyekiti wa taifa wa Chama cha Uzazi na Malezi Bora Tanzania maarufu kama UMATI. Kwa hiyo kilichopo hapa mbele yetu ni kwamba tupo ndani ya ofisi na tunajaribu kueleza shughuli za ofisi ya Mufti zinavyoendelea.
Naam.
Hivyo nadhani nitakuwa nimeeleweka inshallah.
Mimi nishukuru sana kwa maelezo yako haya mafupi, lakini kikubwa zaidi kwamba una ujio umekuja nao.
Naam.
Nilitaka kufahamu ni upi huo ujio kwa leo hapa studio.
Hapa studio kwa leo tunazungumzia safari ya Mheshimiwa Mufti kuelekea nchini Kenya katika jiji la Nairobi.
Naam.
Safari hiyo itakuwa kuanzia tarehe 17, lakini watu wataanza kusafiri kuanzia tarehe 16, 17, 18, kwa sababu tukio liko tarehe 19 ambapo Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zuberi atakuwa pale Nairobi katika eneo la Muslim Academy. Kwa wale ambao wamefika Nairobi, ile barabara inaitwa Park Road. Ni sehemu tu, ni pale pale jijini Nairobi. Katika eneo hilo kutakuwepo na mahafali. Mahafali ya baada ya miaka mitatu, manake kila mwaka kunafanyika mahafali. Mahafali haya kuna watu watatunukiwa nafasi za uprofesa, watatunukiwa nafasi za udaktari kwa maana ya PhD, na kuna wengine watapewa degree za pili kwa maana ya masters, yani shahada za uzamili. Kuna wengine watapewa shahada za kwanza kwa maana bachelor of degree of bachelor. Wengine watapewa stashahada, wengine astashahada. Ni mahafali makubwa yatafanyika pale. Wanaosimamia mahafali hayo ni chuo cha International, yani wanasema ni Open International University IOU, ambacho kilichoko Gambia.
Chuo hiki ni chuo cha kimataifa ambacho kinasimamia masuala ya elimu yote, utafiti pamoja na masuala ya kijamii kwa ujumla, na kina wanafunzi takriban zaidi ya watu 60,000, lakini kinaangaliwa na kufanya watu kusoma ndani ya online zaidi ya milioni 13 na kinatizamwa duniani zaidi ya milioni 30 na kitu.
Hatuna kitu.
Kwa hiyo ukienda ukikiangalia kile International Open University ndicho kitakachosimamia mahafali pale Nairobi nchini Kenya.
Mufti huwa anasafiri mara nyingi sana safari za nje, lakini tunaona kuna utofauti kidogo na safari hii ya sasa hivi ya kuelekea Nairobi.
Na. Na.
Ni nini hasa kimewavutia watu? Maana tuliona safari za nyuma hazitangazwi kama hii. Labda wewe kama mratibu hili unalizungumza vipi?
Hapa kuna jambo maalum. Jambo maalum, Mheshimiwa Mufti kwanza alikuwa ahudhurie mahafali yaliyofanyika kule Gambia katika eneo moja ambalo linaitwa Banjul. Alikuwa ahudhurie pale. Tuseme kwa bahati nzuri akawa na kikao na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tarehe 3 alikuwa tayari ana kikao na Mheshimiwa Rais, tarehe mbili alikuwa na kikao na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kati ya tarehe 2 na tarehe 3, ambako mahafali ilikuwa ifanyika tarehe 3. Na nadhani kwenye vyombo vya habari mtakuwa mliona kwamba Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan aliita viongozi wa dini ambao wanawakilisha dini zote akiwemo Mheshimiwa Mufti, na mliona Mufti ndio alikuwa presenter, ndio aliyewasilisha ujumbe wa viongozi wa dini pale Ikulu. Kwa hiyo akawa hakwenda, lakini mahafali yale yalifanyika. Sasa hapa lazima utapata swali, vipi alikuwa ahudhurie Gambia Banjul, lakini badala yake sasa anakuja Nairobi?
Nairobi.
Mheshimiwa Mufti anatakiwa atunukiwe shahada ya udaktari ya heshima kwa sababu kuu tatu.
Tatu.
Sababu ya kwanza ambayo kaitengeneza yeye mwenyewe sasa, alianzisha BAKWATA Online Academy ambayo hivi ninavyokuambia mpaka sasa wanaosoma katika vyuo, wanaosoma kupitia BAKWATA Online Academy, kuperuzi, kusoma kabla ya kutangaza wanaofaulu, system inaonyesha ni watu 61 karibu na 800 BAKWATA Online Academy kupitia online. Lakini waliofaulu katika bechi ya kwanza, bechi ya pili, bechi ya tatu wanafika zaidi ya 700 sasa, ambako bechi ya tatu itafanyika tarehe 26 Bagamoyo na bechi ya 4 inaendelea. Watu wa Gambia walipoiona, kwa sababu wao interest yao ni kusomesha online, kuhakikisha kwamba watu wanasoma, sio lazima uingie darasani. Unaingia darasani kupitia mtandaoni, kupitia simu, kutumia kompyuta, una print materials, unasoma, unajibu maswali, unajibu mitihani, unafaulu. Kwa hiyo yeye alifanya hivyo. Kwa kuwa ilienea dunia nzima hii BAKWATA Online Academy aliyoanzisha Mufti, watu wa Gambia waliiona chuo hiki ambacho ni International Open University, waliiona. Walipoiona wakasiliana na Mufti na wasaidizi wao wale kina Msabila, akina Maadhi. Walipowasiliana ikafika pahala sasa kwamba wanahitaji kuja kutembelea hiyo hali na kuona uhalisia. Wakafanya ziara wakaja. Walipokuja wakamuomba Mheshimiwa Mufti wafungue tawi la chuo chao, kwa kuwa tayari hapa kuna resources, na moja ya resources ni wanafunzi. Wanafunzi anao zaidi ya 30,000. Kwa hiyo wanao uwezo wa kuendesha hivyo. Wakakubaliana. Sasa processes za kufungua chuo zinatakiwa zifate taratibu nyingi. Mojawapo ni kuwa na mkuu wa chuo. Mkuu wa chuo wakamteua Sheikh Abubakar Zuberi ambaye ni Mufti Daula, Mufti wa Tanzania. Ili uweze kuwa mkuu wa chuo ni lazima upige hatua ya kielimu katika maeneo mbalimbali.
Sasa.
Kwa sifa ya kwanza, ile juhudi ya kuanzisha BAKWATA Online Academy imeleta International Open University kutoka Gambia. Sifa ya pili, Mufti ni mtu ambaye ana elimu zote mbili kama tunavyosema, akademia na Islamia, ambaye amesoma masuala ya kidini, fiqh, sira na kila namna.
Lakini pia amesoma language Kiarabu, Kiingereza, Kiswahili ambayo sasa ndio lugha inayotumika kwenye vyuo hii. Na bahati nzuri tu niwape faida watu kwamba chuo hiki kitakuwa na program tatu. Program zitaendeshwa katika lugha tatu.
Tatu.
Itaendeshwa katika Kiarabu, Kiingereza na Kiswahili. Masomo yataendeshwa katika. Kwa hiyo utachagua unaenda kwa lugha ipi.
Kwa lugha ipi?
Kwa hiyo kutoka katika elimu ile alionayo, kwa hiyo kutokana na kazi alizozifanya na tuzo ambazo alizonazo na kazi kubwa aliyoifanya na kazi ya umufti anayofanya, wakaona ana hadhi ya kupata cheti cha udaktari kwa ajili ya kuendesha chuo hiki. Kwa hiyo alitakiwa aende Gambia Banjul kwa ajili ya kupata cheti chake au shahada yake ya philosophy pale, lakini kwa dharura hiyo sasa kuna mahafali yanafanyika Kenya tarehe 19 ambayo yeye inabidi ahudhurie kama candidate wa kuja kuchukua au kupokea elimu au kupokea cheti cha PhD, yani daktari ya tuzo, yani daktari maalum, anakuwa daktari maalum.
Kenya.
Lakini kwa sababu gani? Ili aje awe mkuu wa chuo hiki kitakachoanzishwa hapa. Kwa hiyo hiyo ndio safari, unaona kuna jambo maalum ni hilo. Kwa hiyo amepewa hivi si kwa sababu tu ni zawadi au ni vitu vya kiujanja ujanja. Ni kwamba kwanza tayari ana akiba ya wanafunzi, kitu ambacho anachokifanya ni kikubwa sana. Yaani anamzidi hata yule mtu aliyefanya research, aliyefanya field. Kwa sababu PhD ni field, ni research. Ni kuzungumza matukio yaliyopo kuyaweka katika yajayo na yaliyo nyuma, na yaliyo nyuma kuyaweka ya sasa. Kitu ambacho Mufti kesha kifanya, ana tuzo kutoka Morocco, ana tuzo kutoka kwa mfalme wa Saudi Arabia, ana tuzo kutoka maeneo ya Qatar, ana tuzo kutoka katika serikali. Kazi anazozifanya mpaka sasa hivi zinaonekana, anaongoza chombo kikubwa ambacho kimesajiliwa kina zaidi ya miaka sijui mingi kutoka 1968. Kwa hiyo kazi anazozifanya ni kazi ambazo anayo haki ya kutunukiwa udaktari, sio swala la kiujanja ujanja. Lakini niweke akiba kwamba udaktari huu ni udaktari ambao umepita kwenye viwango vinavyokubalika kisheria, sio wa kupewa tu, kwa sababu chuo kinachotoa udaktari kina hadhi hiyo. Kinachotoa udaktari kina hadhi hiyo, kina senate, kina vikao ambavyo vinajulikana international, yani sio vitu vya kutangaza tu hivi hivi. Na ndio maana anafunga safari kwenda kule, sio wao wanafunga safari kumfata yeye kuja kumpa. Yanaenda kwenye kituo na wote watakao watch ile kitakachokuwa kinaendelea, watakapofika pale Muslim Academy pale Nairobi, ni chuo ambacho wao ni branch yao kama itakavyokuja kuwa branch ya Tanzania.
Tanzania. Mimi nikushukuru sana kwa ufafanuzi huo, lakini nilikuwa bado na ukakasi kidogo kwa upande wa hizi tuzo za udokta.
Naam.
Kuna vitu vingi sana vinazingatiwa katika kazi za kijamii, kuitoa jamii sehemu moja kwenda nyingine.
Ndio. Kwenda sehemu nyingine.
Labda katika udadafuzi huo, unahisi kuna njia ambazo zinapitika mpaka mtu anaweza kupata kwa njia ambayo si halali?
Zipo unaweza ukapata ambayo si halali kwa namna unaweza uka campaign ukafika mahali wale watu wasiostahili kutoa hicho kitu na wakakupa, au hujafanya kazi yoyote na wakakupa.
Kivipi?
Thamani ya ule udaktari itakuja kuona matukio ya kazi yako.
Mm,
Thamani ya udaktari wataiona katika udaktari. Kwa mfano, nitakupa mfano udaktari aliopewa Mheshimiwa Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete.
mm,
Mtu ameongoza miaka 10 nchi kama ya Tanzania. Amesuluhisha migogoro katika nchi mbalimbali ikiwemo Kenya, watu wote tunajua.
mm,
Anaendelea kuwa mtu wa kimataifa na mwanadiplomasia kimataifa. Ana tuzo mbalimbali kutoka mataifa mbalimbali, ametembelea nchi mbalimbali kwa ajili, hamwakilishi mtu, anajiwakilisha.
mm,
Huyo ukiangalia unaona kwamba amemzidi hata mwenye PhD. Huo ndio udaktari unaozungumziwa. Lakini pia ana background ya education. Ana masters kuanzia degree kwenda juu. Hakuna mtu anayepewa ambaye yuko chini ya degree. Unampa katika lipi? Yaani tunaamini katika education huwezi kuwa ni mtu na uwezo alafu una certificate. Yaani uwe na uwezo ufanye chochote. Yaani elimu inakataa kwamba wewe unaweza ukafikia hatua hiyo. Kwa sababu huwezi kuwa una elimu hata ya msingi, sijui una elimu ya msingi au ya sekondari alafu ukafanya maajabu.
Lazima tupitie kwa mtu mwingine. Yaani kuna watu wanakusaidia. Yaani mfumo wa elimu unaona wewe uwezi. Ushaona? Kwa hiyo lazima uwe na background yako ya education ambayo ni nzuri, inatambuliwa kisheria na katika maeneo ambayo yanatambua elimu hiyo. Then tuwe na vitu, alafu lazima uwe ni head. Ni header. Yaani uwe ni mkubwa katika maeneo fulani ambako ukizungumza ile jambo linafuatwa kutokana na fikra yako. Usiwe tegemezi, usiwe chini ya mtu. Ndio maana leo nitatoa mfano tu kidogo ambao sio mkubwa sana. Ndio maana Mheshimiwa Mizengo Pinda amefanya miaka 10 pamoja na Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete.
Kikwete.
Mheshimiwa Pinda hapewi nafasi kwa sababu ni waziri mkuu chini ya rais.
Sawa sawa.
Umeona? Lakini vitu alivyovifanya angekuwa ni head wa eneo fulani. Maana alisema mufti anayo haki ya kupewa kwa sababu anaongoza Waislamu nchi nzima. Na amani inayopatikana inatokana na yeye. Kama kuna mtu anafanya, wewe unafanya na mimi nafanya, maana yake tunafanya chini ya mtu. Yaani yule ndo anayetuelekeza tufike hapo tulipofika. Yaani wewe uundi chochote kama uko chini ya mtu. Vinginevyo uchomoke mwenyewe ili tuje kufanya. Kwa hiyo mfumo uliopo wa kupata udaktari kwanza ni yale uliyoyafanya, alafu background yako ya elimu na background yako ya kazi zako. Lakini at least uwe ni head. Yaani uwe ni mtu ambaye ni in charge katika eneo kubwa, usiwe chini ya mtu.
Ya mtu fulani.
Mufti hayuko chini ya mtu, rais wa nchi hayuko chini ya mtu. Unaona? Vitu kama hivyo. Au uwe na makampuni, kwa mfano hayati Reginald Mengi. Anapopata udaktari kutokana na makampuni aliyokuwa nayo na uwezo aliyokuwa nayo, na ni mwenyekiti mtendaji, alikuwa hana mtu juu yake. Kwa hiyo creativity zake zile na alivyofanya innovation, tayari alionekana huyu mtu ana uwezo mkubwa mpaka kufikia hapa ni nguvu yake. Japo huku kuna ma technicians, kuna ma accountants, kuna ma managers, lakini hawa hawaonekani. Anayeonekana ni yule kwa sababu ndo mkubwa wa jambo, bila shaka hao wanafanya kwa niaba yake.
Jambo.
Hiyo ndio wanavyozingatia vipengele kama hivyo.
Huu ni mwanzo mzuri kwa baraza, kwa maana tunaona milango inaanza kufunguka kwa habari kama hizi.
Naam.
Lakini tukirudi nyuma sasa, nyinyi kama watendaji ambaye mnamsaidia bwana mkubwa
Naam.
Sheikh Abubakar bin Zubair, kuna mikakati gani sasa ya kujipanga zaidi kutambua michango ya watu kama hao?
Ndio.
Kwa maana naona wanatambua mchango watu wa nje, sisi hapa hatutaki kutambua mchango, hatutaki labda sio hatufahamu. Hii nyinyi mmejipanga vipi kama baraza?
Sasa unajua unapoingiza biashara zako sokoni, anayekuja kununua sio lazima awe ndugu yako. Ni yule anayevutiwa na biashara yako. BAKWATA Online Academy ambayo ndio chanzo cha kusifiwa Mufti. Yaani sitaki kwenda kupapasa au kwenda pembeni. BAKWATA Online Academy ndiyo iliyomtambulisha Mufti. Kwa hiyo katika soko hilo la BAKWATA Online Academy, mnunuzi ni yule International au Open International University of Gambia, kwa sababu yeye ndio anayejua thamani ya online education. Sasa usilazimishe ndugu yako aje aone unachouza pale sokoni, lakini naye siku moja akiona unachouza. Sasa wewe ni kazi yetu sisi kuhakikisha kwamba tunauza wanachotaka na watu wengine. Lakini sasa utajuaje? Huenda sisi tuko katikati ya soko, vitu vingi vinauzwa na watu wameshapatia. Sasa sisi tunatafuta pengine soko la nje, na hii itasaidia sana. Kwanza itasaidia in international diplomacy. Diplomasia itakuwa, kwa sababu tayari sasa tunaanza mahusiano na nchi nyingine. Kwa hiyo nchi kama nchi inaingia pale, lakini tumesajiliwa katika vyuo husika ambavyo sasa wao watakuja kuweka hapa Bagamoyo, chuo chao kitakuwa hapo, na msimamizi mkuu na mkuu wa chuo atakuwa ni Sheikh Abubakar Zuberi, mufti wa Tanzania. Ushaona? Kwa hiyo sasa tunakuwa na kitu international kama unavyoona chuo cha Uganda kiko hapa, unaona chuo cha British kiko hapa na vyuo vingine ambavyo viko hapa. Kwa hiyo sasa sisi tumetanua wigo.
Labda kwa upande wa crew, Sheikh atakuwa safari nao takriban ni watu wangapi?
Kwa sasa hivi atasafiri na watu 67. Kwa hiyo kutakuwepo na gari maalum litakaobeba baadhi na kuna gari litakalombeba yeye, na kuna uwezekano yeye akasafiri kwa njia nyingine, lakini hizo taratibu zitakuja wakati wa utekelezaji. Kwa sasa kwa sababu anavuka mipaka, tutakuja kusema au watu watashtukia kwamba ameshafika Nairobi Basi ndio tunasema ametua kwa ndege au amekuja kwa basi au amekuja kwa gari binafsi, na tunataraji kupitia kati ya Namanga au Tarakea, maeneo hayo kuvuka mipaka.
Watu 60 na idadi kidogo, si watu wadogo.
67.
67 si idadi ndogo kwa msafara, ni msafara mkubwa sana. Labda katika hilo sisi tunapata picha gani kama waumini kwa shekhe kuondoka na msafara mkubwa kama huo?
Ni mapenzi walionayo, wanamuunga mkono, wanahitaji waone hicho kitu kinachokwenda kufanyika. Lakini pia nchi ya Kenya na Tanzania ni nchi jirani, watu wangependa kufanya kama visit, yani ndani yake ni utalii pia, utakuwa ni utalii wa Kenya, kwenda kuangalia mazingira.
Ya Kenya.
Alafu tumepata urahisishaji wa kupata visa ya muda kwa wale ambao hawana pasipoti. Chanjo imeondolewa isipokuwa wale wenye vyeti vya chanjo vya kabla, ile test ile COVID test ambayo lazima uifanye kabla hujavuka, hiyo hamna saizi. Na hii idadi inayokueleza huenda ikazidi kwa sababu watu wengi wanahitaji kufuatana na mufti wao.
Naam.
Yani mapenzi tu, yani hawana namna yani.
Labda tumeona ni jambo la kutoka Tanzania kwenda Nairobi nchini Kenya, lakini sisi sasa ambao tutakabaki huku baada ya safari ile au ndani ya safari hiyo tutegemee yapi?
Tunaandaa mapokezi yake ambayo yatatangazwa hapo baadaye kwamba yatafanyikia wapi. Wakati anakuja ili aje atoe speech yake, tuelezwe sasa kina kwa nini amepata udaktari huo, kuna vigezo gani vimezingatiwa sasa kwa mtiririko rasmi kama hivi ambavyo ninaeleza sasa rasmia, tutaweka katika maandishi ambayo sasa wale ndio watamtamka rasmi, yale maandishi ndio tutakuja nayo sasa ili kuyaeleza kwa kina.
Udaktari huu.
Lakini kwa hapa tunaeleza uhalisia na jambo ambalo litakaloweza kutokea, na kimsingi hatutakiwi kulieleza kana kwamba tuko pale. Tusubiri tu watu watakao kwenda pale, kitakachozungumzwa pale ndicho tutakacholetwa huko.
Labda kwa dakika moja tu kwa kuhitimisha, Imamu, ulikuwa una angalizo gani kwa waumini wa Tanzania kwa ujumla, ikiwa kiongozi wao ndio ipo katika harakati hizo za kwenda kupokea huo udokta unaotarajiwa kupewa, anaotarajiwa kupewa hivi karibuni?
Mimi niwaombe watu wamuombee dua, aende salama, arudi salama, lakini atakaporudi watumie matunda ya hicho kilichosababisha hicho, kwa sababu kitendo cha kufanyiwa hivyo chuo kama kile tena cha Kiislamu ambacho ni cha kimataifa na kina wanafunzi wengi, maana yake fursa nyingi tutazipata. Kwa tuombe dua, kama sikupata mimi nitapata mwanao, kama sio mwanao, jirani yako, ndugu yako.
Sawa sawa.
Kwa kusoma openly katika mtandao kwa sasa hivi ndio mambo ya sasa. Yani sasa hivi elimu inapatikana kwa njia ya mtandao. Huwezi kuingia darasani. Hata PhD hakuna anaweza kukwambia kuna darasa amesoma la PhD aliingia mwalimu. Hakuna. Ni research ili mradi utimize yale ambayo uliopewa na uyafanye. Sasa kupitia njia hii itatusaidia, chuo kinakuja hapa. Kija hapa sisi ni rahisi sana kusoma kwa wale ambao kuanzia certificate kuja kwenye diploma, kuja kwenye degree, kuja kwenye masters, na wengine wanataka kupata PhD watasoma.
Mimi nakufahamu wewe kama mchumi, labda fursa gani ya kiuchumi ambayo wewe unaiona katika safari hii?
Naam. Mimi naiona katika malipo kwamba watakaposafiri, kwanza chuo kikianzishwa hapa, yani BAKWATA Online sasa kitakuwa chini ya BAKWATA Online, tutakuwa vizuri kiuchumi. Mimi kama balozi wa BAKWATA Online najua tutapata uchumi kwa sababu watu watalipia gharama, watu watajiunga na masomo. Unajua unaweza ukasajili watu zaidi ya 1000. Ukisajili watu 1000 zaidi na wakalipia ada, wakalipia mitihani na ukalipa walimu na watakaosaisha na watu wakapata vyeti ambavyo vinatambulika kimataifa, hali inaweza ikawa nzuri kwa sababu lazima utabakiza kiasi cha kutosha. Tunaliangalia pia hilo pamoja na education wise, lakini kuna economic wise. Lazima tuliangalie pia hilo.
Haya, hilo tumehitimisha. Labda tukirudi kwamba mbele yetu inakaribia mwezi mtukufu wa Ramadhani, neno moja kwako.
Naam. Ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani lazima tufanye maandalizi. Yapo maandalizi aina tatu ambayo ni muhimu mtu anapoanza mwezi mtukufu Ramadhani au kabla hajaanza ajiandae nao.
Jambo la kwanza, ajiandae kisaikolojia. Ninakusudia kisaikolojia kwa maana ratiba itabadilika, yaani ratiba za kazi zake, kwa sababu ibada zingine za usiku zitakuwa za msisitizo, lakini pia kitakachobadilika ni kwamba muda mwingine atakuwa amechoka, wakati mwingine biashara nyingine haitauzika, itakuwa ni biashara zingine ndio zinazohusika. Psychological changes lazima mtu ajiandae. Lakini la pili, ajiandae kiibada, kwamba akusudie sasa kwamba ndani ya Ramadhani, kwa vile ni alladhi unzila fihi alquran, imeshuka Qur'ani mle, nitasoma msahafu, nitaurudia mara 10, nitasoma mara ngapi kwa siku. Ajiandae, yani aandae kabisa, aweke ratiba kwamba mimi nimepanga kila siku kusoma juzu moja, mpaka zinafika siku 30 nitakuwa nishamaliza msahafu 30. Na mimi kwenye maisha yangu nitakuwa nimeusoma msahafu mzima, kwa sababu aghalabu katika wanadamu hasa Waislamu wasomi wa Qur'ani ni wachache sana ambao wamesoma msahafu mzima, na kaka usoma basi ameusoma mara moja. Sasa huu ni wakati mzuri wa kusoma msahafu mzima, yaani unaanza mwanzo hadi mwisho, kuondoa mashaka. Soma juzu mbili mbili kila siku. Ndani ya mwezi 15 umeshamaliza msahafu, una relax. Lakini jiandae kukusudia, weka nia, weka ratiba kwamba nitasali tarawih zote. Hata kama nitakosa jamaa, basi nitabaki nyumbani nitasali tarawih walau kuanzia rakaa 8, rakaa 10 na ngapi, kwenda mpaka rakaa 20, mpaka hizo 40 ambazo zinatajwa katika vitabu. Lakini alimradi upate qiyamu laili kwa swala, usiache tu. Weka ratiba hiyo. Lakini weka ratiba kwamba mimi nitamfuturisha mtu ndani ya Ramadhani.
Ramadhani.
Jipange kabisa kwamba walau nitafuturisha mara moja, jipange. Mara 10, jipange. Usifike Ramadhani ndio unafikiria, jipange. Hiyo ni katika upande wa ibada. Yako mambo mengi ya kujiandaa mfano wake. Na la tatu ambao unatakiwa ujiandae ni ya kiuchumi. Tusije tukakuona mwezi pili unaanza kuomba futari. Hebu omba mapema basi futari na daku. Yaani kuna watu wanakera siku ya Ramadhani mwezi pili, unajua mimi sijajua cha kufuturu. Sasa wewe mwezi mzima huku mbona unakuja jiandaa? Wale unaotegemea kuwapiga mzinga kwa ajili ya futari au daku, huu ndo wakati wake sasa. Piga mzinga mapema, unapata wapi futari, unapata wapi daku, ili ubakie ni siku za ibada, na kutoka hapo naenda hapa. Ukiishiwa katikati unarudi kule kule uliko pata mara ya kwanza, na Mungu atakuwa analeta baraka zake.
Mambo yanaenda.
Nadhani kwa uchache hayo mambo matatu yanafaa kabisa kujiandaa kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Mimi ni kushukuru sana Imam, lakini vile vile ni mratibu wa Mufti makao makuu ya nchi Dodoma, ndiko Imam kwa sasa anapatikana, lakini vile vile jijini Dar es Salaam anayo ofisi akimsaidia Mheshimiwa Mufti. Na kikubwa leo tumekuja kuzungumzia kuhusiana na safari kubwa, nikiwa namaanisha safari maalum kabisa ya kiongozi wetu mkubwa kwa upande wa dini yetu ya Kiislamu, si mwingine ni Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali, Mufti wa Tanzania, akiwa anatarajia kwenda nchini Nairobi, Kenya, kwenda kutunukiwa udaktari wa heshima. Dua zinahitajika kwenu. Niite Ali bin Kondo. Siku nyingine, wakati mwingine tutakutana hapa hapa ndani ya studio zetu nzuri kabisa. Niseme karibu sana, asante sana.
Asante.